Takribani zaidi ya miaka 7 au 8 muziki wa taarab umeonekana kudorola na hata kuonekana kukosa mashabiki kabisa. Kwa maana ya muziki wa taarab umeonekana mashabiki kama wameona da, sasa hivi mbona ishakuwa hivi? Wale wakongwe wote hawapo, ile ladha ya muziki wa taarab hatuioni tena. So design kama mashabiki wamehamia sehemu nyingine kabisa. Ikumbuke kwamba sampling ya muziki wa singeli ilitokea kwenye taarab. Kama unakumbuka vizuri, back in days huko kina Msaga Sumu, Haridi Kapala, long time huko walianzia wanaenda kupiga kwenye maharusi, kwenye vigodoro na nini. So sampling ya muziki huo imetokana na muziki wa taarab. Muziki huo wa taarab ulikosa nguvu zaidi pale Mzee Yusuf baada ya rasmi kutundika daluga na kuingia kwenye dini moja kwa moja. Kuanzia pale muziki wa taarab ulianza kupoteza mashabiki na hata kuonekana kama umekufa kabisa. Yani sasa ni kimya sana. Yani hakuna watu ambao wanaiwakilisha vizuri taarab kwa sasa hivi. Mzee Yusuf ameonyesha nia ya dhati kabisa ya kurejea katika muziki wa kidunia, kwa maana ya muziki wa taarab. Kupitia Instagram yake ameshare na sisi baada ya kuposti picha na kuambatanisha na caption iliyosomeka: narudi mjini. Wakati naanza mziki huu wa kidunia nilikuwa nina mori balaa kuliko Mmasai, ila kila muda ulipokwenda nikawa mori unapungua, kisha nikaacha kwa kuwa nilihisi sioni sababu ya kuendelea. Cha kushangaza sasa hivi nina hamu ya kuimba balaa, nataka niimbe mpaka nigaregare mwaka huu. Nikifika mjini lazima niimbe insha Allah. Mungu akipenda nitaimba, nitaimba mpaka watu walie kwa furaha. Tatizo nauli tu, najichanga nije mjini. So far muziki sasa hivi umebadilika, unahitaji kidogo uwe una uwezo wa kuweza kusogeza muziki wako ili kuweza kufikia mashabiki mbalimbali. Kuna platforms nyingi ambazo zinasambaza muziki. So Mzee Yusuf ameonyesha nia ya dhati kabisa ya kujichanga kwa ajili ya kuja kuwakilisha muziki wa taarab. Of course itakuwa shangwe sana. Nimekusaidia kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, cha kufanya drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Nozo ambao anapatikana Sinza Makaburini. So unaweza kufika pale kwa ajili ya kujipatia bidhaa kama viatu, mikoba, saa pamoja na magauni mbalimbali. David Sportswear wana raba kali, pia unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao kwa raba za kike na za kiume na kwa bei bomba, then utaenjoy. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.